Lakini kipekee unaotuona hapa sisi kama vijana, tulikuwa hili ni wazo ambalo lilikuwa nataka lilete tija kwenye kuleta muunganiko, tukiamini habari inahama kutoka analog na kwenda sasa digital. Kwa hiyo tulichukua hii kama sehemu ya fursa, lakini ilikuwa ni changamoto. Changamoto kwa sababu nature ya vijana wanaofanya habari za digital kama unavyoona, tuna shida ya dressing code, tuna shida ya ofisi, tuna shida ya vitendea kazi. Kwa hiyo tulisema tuanze na kitu ambacho kinaweza kutuunganisha, ambaye ni taasisi. Lakini taasisi ilete ofisi. Kwa sababu wengi ukiona hapo mtu na begi lake, aidha ana simu au ana kamera, ujue kazi kamaliza. Wewe ngoja tuone matokeo huko, kama ni Instagram au Twitter. Sasa tuliona tukiwa na kitu kama hiki kitatupa nafasi pia ya kupata mafunzo, ethics za habari na vitu vingine. Wengine hapo wanatumia vipaji, wengine wamesoma. Kwa hiyo tunakushukuru pia na wewe kwa kutufanyia engagement. Kwa hiyo kwa sababu umesema baadaye tutapata nafasi ya kueleza tulianzia wapi, tumefika wapi na kwa nini tupo na kwa nini tunahitaji kuendelea na tunaomba nini kwako, support gani na vitu vingine. Basi hiyo introduction kwanza itoshe. Mimi ndio mwenyekiti, naitwa Shabani Omari Matwebe. Katibu wangu Giliboni nadhani yeye anafanya kazi pia Radio Maria, alibana kidogo lakini anawahi sasa hivi. Makamu mwenyekiti ameondoka, anaitwa Shai, ndio kwenye huo msafara Mheshimiwa Waziri. Katibu msaidizi amekwenda huko kwenye ziara ya Mheshimiwa Makamu wa Rais. Kwa hiyo hapa nipo na mweka hazina, na huyo hapa pembeni ni sisi kwenye taasisi yetu tumebeba vitu vitatu. Tunaposema jukwaa la wanahabari wa mitandao ya kijamii, tunaamini kwamba mtu anayefanya online ni mitandao ya kijamii, anayefanya bloggers ni mitandao ya kijamii, na wale ma influencers. Unajua siku hizi kuna influencers akiposti kitu kinaleta kiki kabisa. Kwa mfano huyu unayemwona hapa anaitwa Nyanda, mtozi, mtangazaji kabisa wa Star TV, mzee wa kipindi chake kile cha Nyundo Kubwa, lakini ni influencer mzuri sana, akipachika kitu sisi wenyewe tunajua kabisa kuna mtu kapachika. Kwa hiyo tunafanya nao pia kazi. Lakini Malisa wale kina nani, kwa sababu hii ni taasisi huru, tunafanya kazi na mtu wa aina yoyote, lakini tunayemuona analeta impact ili kwa ajili ya kufanya damage control ukiangalia katika mazingira.
Kwa mujibu wa takwimu za NBS za sensa ya mwaka jana, nchi yetu ina percentage kubwa sana ya vijana, na sio kwetu tu, ni Afrika, actually ni bara la Afrika. Na hapa kwetu hapa kwenye cyberspace hii, most of watumiaji ni vijana. Sasa na tunapokuwa pale tunataka tu participate. Yani nyinyi social media mna role kubwa sana ya kuchagiza uchumi wa kidijiti. Sasa uchumi wa kidijiti huu uko kwenye cyberspace, kwa maana ya kwamba karibu kila kitu sasa hivi kitakuwa kinafanyika kule. Mwanasheria atafanya kazi kwenye cyberspace, everybody will be job on the cyberspace. Bodaboda sasa hivi nao pia wako kwenye cyberspace, so everything is in there. Sasa ni umri huu na grupu hili la vijana linatakiwa kuifanya hii cyberspace iwe ni sehemu yenye opportunity, sehemu ambapo mtu akifika yoyote yule, baada ya siku mbili tatu anapata kazi ya kufanya umo kwenye cyberspace. Sasa ili akifika pale hayo yatokee, lazima tuwaandae na hiyo cyberspace pia tuifanye iwe hivyo. One of it ni maudhui yanayokutwa pale. Na ndio maana kwa upande wa kwetu hapa mtaona tulianzisha hiki kitu tunaita digital clubs. Digital clubs kwamba tuanze kutoka kindergarten kule mpaka university tuwe tuna digital clubs. Digital clubs tulizihusisha sana na kama ilivyokuwa zamani mathematics club, English club, hizi vitu vilikuwa vipo sana. Sasa digital clubs tunataka kuwe kuna ni option communities au groups au discussion zinazoanza kustimulate mambo yanayohusu uchumi wa kidijiti, mambo yanayohusu opportunities ambazo ziko kwenye cyberspace. Kwa hiyo hata wakiwa wamekutana ni kindergarten au ni primary pale, Badala ya kuzungumza wameona vitu gani vya ajabu huko kwenye cyberspace au kwenye TV, wanazungumza kitu ambacho kitahusiana, aidha wanaangalia umuhimu wa kuwa na kujikita kwenye baadhi ya masomo ili na wao waje wawe ni sehemu ya hii digital economy, au wanaanza kujifunza aina ya biashara kufanya kwenye cyberspace, digital marketing huko.
Digital marketing.
Nitawekaje mitumba yangu pale, nitafanyaje? Sasa hivi hata hizi physical shops, they are going away. Na hata nilikuwa namuuliza mtu mmoja, mbona sioni traffic ya watu wengi kuja shop hapa na nini? Sio, then nikajikuta kwamba ninaweza kuwa mimi ninauliza swali nitakuwa nimepitwa na muda, kwa sababu hawaendi physically tena, kwa sababu sasa hivi unasema alafu una website bodaboda wana deliver in your place, so you can select the things, na technology inaendelea kuwezesha vitu vingi vya namna hii. Sasa point ninayotaka kusema hapa, tunafanya kazi kwa karibu na BAKITA na wadau wengine, tuone tunaongeza content kwa wingi za Kiswahili, lakini pia na content za lugha nyingine ambazo ni relevant katika ukuaji wa uchumi huu wa kidijiti. Tukiwa na content ambazo sio nyingi pale kwenye cyberspace, tukawa na fake content, tukawa na matusi pale, then ambaye anaingia kwa mara ya kwanza kwenye cyberspace yetu lazima ataingia kwenye hiyo ligi hiyo. Lakini akiingia pale akakuta kwamba kumbe hii ni space ambayo ukiingia hapa unaweza ukapata opportunity kesho. Kumbe hii ni space ambayo ukiingia hapa unaweza ukajifunza zaidi kupitia hiki. In fact, hata haya mafunzo tunasema hapa ya kuwa mwanahabari, hii inaweza ikawa video zilizo tuka facilitate video, recorded video ambazo ni you pass through those, lakini tutaiangalia hiyo package na hiyo inaweza kuwa tested vizuri, na through that ukipita ile, then mnakuwa na database ambayo inatuonyesha bana, hawa wamepita kwenye kale katanuli kidogo, kwa hiyo hawa wanastahili kuendelea mbele kwenye kutoa. Itatusaidia sana wote, kwa sababu na uhakika kabisa kwamba hata nyinyi inawapa shida sana ikitokea fake news au news ambazo zinaleta matatizo, ina discredit watu kwenye jumuiya nzima. Yes. Nyie mnaiona kwenye level yenu, lakini inapoleta shida inaleta shida sio kwenye serikali tu, inaleta shida hata kwenye level ya nchi. Kuna nyingine zinahusiana na mambo ya diplomasia. Wewe umetengeneza news hapo unaiona iko sawa tu, labda umeirritate tu watu wachache, kumbe umeleta kitu kibovu hata kwenye uhusiano wa nchi na nchi nyingine. Yes. Kwa nitaka kusema hili la maudhui hili, it's very very critical kwamba tuna role kubwa sana ya kuiprepare hii jamii iwe ina maudhui ambayo ni chanya na maudhui yanayojenga. Hata kama wewe ni mwanafunzi, wewe ni mjasiriamali, yani ukiingia pale upate kitu ambacho kinaweza kikakusaidia. Kwa hiyo I'm taking up that. Na kitu kingine, wakati unazungumza hapa, tumezungumza kuhusu issue hiyo ya mmezungumza kukosa uhalali, kutupunguze vipengele, ilikuwa inaendana na tax clearance. Yeah, yes. We take that. Lakini take it from us, we are mindful of the entrance. Yani wanaoingia si kwenye tasnia yenu tu, hata kwenye mambo mengine yanayohusu uchumi wa kidijiti. Nimezungumza hapa startups walikuwa wanahitajika kuwa na leseni, nilisema ni bure na zile resources wanakuja kwa bure. Tunataka, kwa sababu bila ya hivyo hatutapata hayo mambo mazuri kwenye cyberspace. Yes. Na tunataka kila mtu afanye kazi yake aweze kupata kitu cha kutoka nacho, lakini pia aache athari chanya kwenye general, kwenye jamii. Ya, nafikiri nime cover quite a number of them, lakini na nirudie tena kwamba then tuta facilitate hiyo. Kuna baadhi ya vitu hapa tumeona pia tutaangalia jinsi gani tunaweza na sisi tukawa sehemu ya kuweka sawasawa haya mambo. Labda baada ya kuzungumza haya, kama kuna kitu kingine ambacho naweza kurespond hapa. Kuna mtu pale.
Kuna mtu anataka kusema kule.